Zuchu ameambulia kichambo kizito kweli kweli, yani amekula za uso, amepigwa za uso kisawasawa na mashabiki wenye hasira kali pale ambapo Zuchu alionekana kuwapanda kichwani kwamba utajiri wako wewe ndio utudharau sisi wengine, ama kwa kuwa ushazoea kukaa kwenye gari ndio maana kuna vitu vingine huku hauvishuhudiagi ama unaona ni kama ni makelele na mambo mengine kama hayo. Kuna moja ya clip yake ambayo imeonekana Zuchu akizungumza maneno ambayo wengi sana wameyatafsiri ni kama Zuchu anaonyesha hivi dharau. Yes, ni kama Zuchu anaonyesha ile hali fulani vya kutojali watu wengine wenye hali ya chini. Ni kama Zuchu anaonyesha ile hali fulani vya majivuno, kujiona ama ni nini. Kuna wengine wameona hivyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamependezwa na muonekano wa Zuchu kutokana na hivi ambavyo anavifanya hapo. Kuna wengine wamependezwa na nywele zake bibie Zuchu, maana Zuchu unafahamu kwenye nywele hapo ndo mara nyingi wengi sana wanamcrush kwa sababu mara aweke nyekundu, mara aweke za zambarau, mara aweke za nini, lakini hizi ambazo ameziweka hapa wengi sana wamezipenda na kuona kwamba ni mtu ambaye yani anapendezewa zaidi na staili hiyo ya nywele kuliko nywele nyingine zozote hilo, nywele nyingine zozote zile. Sasa mengi sana amezungumza kwenye hii video clip na hatujaelewa hapa alikuwa wapi, lakini alikuwa na rafiki yake na wako restaurant wameagiza chakula. Wameagiza chakula, ni restaurant ya kawaida kabisa ambayo iko wazi kiasi cha kwamba kama ni magari, kama ni pikipiki zinapita unaweza kuziona na kusikia mlio. Unafahamu kuna baadhi ya hoteli ama baadhi ya restaurant ziko ndani kwa ndani, kwa hiyo kitu kikipita nje ama kifanyika nje ni ngumu sana kukiona ama kukisikia, lakini hapa inaelekea wamekaa sehemu ya kawaida sana like uswazi hivi, alafu mtu kama hajazoea mazingira ni lazima tu yani kuna namna atajisikia vibaya. Kwa hiyo wameagiza chakula, yupo yeye pamoja na rafiki yake hapo, wameagiza chakula, lakini yale mazingira aliyokuwa amekaa Zuchu sasa ama amekaa Zuchu hapo ndo ambayo amemkera kusikia zile kelele za pikipiki. Anakuambia mimi sipendagi sana yaani mnaharibu starehe za watu, mnaharibu mambo ya watu, mnaharibu watu tuna enjoy alafu mnatuharibia moment, good moment zetu. Hii video inaonyesha Zuchu akiwa wanakula restaurant, na kwenye kula hapo kuna harakati fulani anazifanya, mara kupuliza chakula, mara kukila, mara kukitafuna na vitu vingine kama hivyo. Lakini kabla ya kuanza kula kuna kamlio ka pikipiki ambako kalisikika kwa nje, na moja kwa moja Zuchu ni kama aligeuka hivi na kuangalia na kuanza kubenyua hivi mdomo wake. Unajua wewe dada wanaelewa kile kitu ambacho kama ukiwa ukipendi kuna namna unaweka mdomo ama sura, yani kusikia mlio wa kitu ambacho ukipendi. Sasa Zuchu amesikia pikipiki inalia unajua zile ile milio ya pikipiki ikamkera sana. Anakwambia hapendi wanaoendesha pikipiki kwa kelele. Jamani, pikipiki unajua imeumbiwa kelele. Mlio wa pikipiki ni tofauti na gari. Pikipiki huwa ipo hivyo tu, ila kuna nyingine zimetofautiana tu, tuseme uzito. Yani shida ni zile zile, changamoto ni zile zile, sema zimetofautiana uzito. Kuna nyingine yani milio yake sio ile ya ile kelele zaidi, lakini kuna mingine kweli iko hivyo, ni kutokana na aina ya pikipiki na kadhalika. Sasa hapa bibi Zuchu ameonekana kukerwa. Sasa watu wanamwambia kwa kuwa wewe una gari, ama ni nani ambaye amekwambia ukae sehemu za wazi kama vinakukera hivyo vitu, kwamba unataka visipite barabarani wakati ni barabara ambayo ni lazima pikipiki zipite, baiskeli, magari yapite na kadhalika. Watu wamempa za uso, wamemuasha kweli kweli, na kubenjua kwake mdomo kote kumemuisha. Komenti nyingi sana watu walipoiona hii video na maneno ambayo anayasema Zuchu na hivyo namna ambavyo anakula na muonekano wake kwa ujumla. Na mimi nitakupitisha kwenye comment moja baada ya nyingine ili uweze kushuhudia kilichotokea, nawe pia uniambie kwa upande wako, Zuchu jamani amefanya makosa kuzungumzia ama kusema kile ambacho kinamkera? Kwa sababu wengi pia kwenye upande wa comment wamesema hata mimi pia sipendi. Kwa hiyo sio Zuchu tu, kuna wengine. Kuna wengine wanakuambia mimi sipendi mtu anayetafuna kwa nguvu. Kuna mwingine anakuambia mimi sipendi mtu akigongesha kijiko ama kisu kwenye simenti, yani anakuwa anapata shida kwenye meno. Kwa kila mmoja ana vitu ambavyo anavichukia. Sasa kwa kuwa akasema Zuchu, basi watu kwa kuona gari unadharau maskini, mambo kibao kweli kweli. Napita kwenye comment moja baada nyingine ili uweze kuona kilichotokea. Unaona, huyu amecomment ameandika kwani anakula nini hapo? Huku mwingine akacomment akasema hata mimi sipendagi, huwa zinakera sana, zikukuta una stress unatukana matusi yote. Mwingine amecomment akasema kila siku kanazidi kuwa kazuri hadi raha. Huku mwingine akiandika who is this guy? Huyu anasema anajidai kwa sababu ana hela.
Sasa ndo amempa za uso Zuchu, anasema kwamba anajidai, yani anajishaua shaua hapo Zuchu kusema kwamba hapendi hizo kelele za pikipiki kwa sababu yeye ati ana hela. Light kama angekuwa naye pia anavitumia hivyo vyombo basi wala asingeongea hayo, unaona. Mwingine amecomment hapa anasema amecomment hapa akaandika ndo kujaza domo hivyo, yani hapa Zuchu anakula, kwa hiyo kuna namna ameweka chakula mdomoni na hata kutafuna imekuwa ni shida mpaka akawa anaficha hivi watu wasimuone vile anavyotafuna. Mwingine amecomment akasema kazuchu ketu kawifi kataifa tunakapenda akana time na mbwa koko. Huku mwingine akicomment akasema kwamba ila Zuchu nakupenda jamani, alafu kazuri pure natural beauty. Mwingine amecomment akasema anakulaje hivyo kama ndege jamani. Ehe, anakulaje kama ndege, namna ambavyo anakula Zuchu hapo pia watu wamezungumzia. Huyu amesema mroho wai anapuliza chakula, si asubiri kipoe, msanii mkubwa anatuaibisha shenzi, angekuwa mwanangu ningempiga makofi jamani, chakula kikiwa cha moto kwani upulize. Mwingine hapa amecomment akasema Zuchu kamechomwa mdomo. Mwingine akaandika hata mimi pia sipendi. Huyu akasema mimi mwenyewe sipendi, yani kwamba hao wote wanamsupport Zuchu kwa kutokupenda kelele za pikipiki. Mwingine amecomment akasema huku kwetu ndo zimezidi sasa. Mwingine alicomment akasema penda tu madam upo mjini, kwamba yani hakuna namna, inabidi tu upende hayo mambo. Mwingine amecomment hapa akasema hujui English, kuna namna hapa hii bicycle alivyoitamka najua kabisa kwamba pikipiki zinaitwaje. Yes, bicycle ni baiskeli, alafu motorcycle ni pikipiki. Sasa yeye ameita hiyo ni bike au bicycle vipi? Mwingine amecomment akasema kwani lazima ale cha moto. Kuna watu wengine wanamwambia Zuchu ameungua na chakula hapa. Wengine wamecomment hapa na kuweka wengine vimoji vya kuonyesha dharau kama yalivyo dharau. Mwingine amecomment hapa akasema pesa hii, yani kwamba kwake na pesa ndo kunasababisha aweze kudharau vitu vingine, unaona. Mwingine amecomment akasema kwamba mna wivu nyie watu. Mwingine akamwambia unafanana demu wa Jux. Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Mwingine akasema amesema hapendi kelele za pikipiki, wewe maskini pia hupendi kelele. Ehe. Mwingine hapa amecomment akasema kwamba hizo zinaitwa dumpling kama sijakosea, enjoy. Mwingine anamwambia kakae porini kama wapigiwa kelele. Yaani anamwambia mnenda kakae porini kama hutaki hizi kelele za barabarani. Yaani nenda kakae huko, kakae porini, kwa sababu mjini ni lazima tu utakutana nazo hizi kelele. Yaani no way out. Ni lazima utakutana nazo labda huko porini, labda sijui sehemu gani hizo, na usijifanye kama hauelewi maisha ya bongo, kwa sababu ni lazima hizi pikipiki tu ziwepo. Kwa hiyo ni kama wengi sana wana mwingine akacomment akasema unashindwa hata kupronounce motorbike, kenge kweli wewe. Mwingine alicomment akasema kwamba wewe na Sepenga mshtakiwe, mmemfanya Tanasha akafanya domo surgery ya mdomo. Watu anasema yeye pia ana lips kubwa, watu anasema Zuchu ana lips kubwa. Ndo hivyo, yeye pamoja na Wema Sepetu ndo amesababisha mpaka Tanasha aende akafanya ile surgery ya mdomo ambayo ameifanya. Anyway, hivi ndivyo comment zinavyosomeka jamani. Watu wameshusha comment zao huko, wengine wakimwambia kwamba Zuchu nenda kakae porini kabisa kama hutaki hizi kelele za bodaboda. Wengine wanamwambia kwamba kwani ilikuwa na ulazima wa kukaa hapo, huku wengine wakimwambia kwamba yani pesa ndo zinakufanya uweze kwamba unajidai kwa sababu una hela. Unajidai kwa sababu una hela kisa pesa. Ndo unajifanya kwamba hutaki kukaa sehemu za kelele na kadhalika. Mtazamo wako ni upi kutokana na hili? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo